Hapo zamani za kale, kabla ya wanyama kuwa vile walivyo leo, palikuwa na msitu mkubwa sana uliotapakaa magharibi mwa milima ya Lengalenga. Msitu huu haukuwa wa kawaida, ulikuwa na siri nyingi, na kila mnyama aliyekaa humo alihisi kuna kitu kisicho cha kawaida. Ndani yake walikuwepo simba wafalme, tembo wenye heshima, ndege wa aina tofauti, na juu zaidi ya miti mirefu alikuwepo kiumbe mdogo mwenye rangi za kuvutia ambaye ni Kasuku. Wakati huo Kasuku hakuwa akiongea wala kuiga sauti. Aliyeimba nyimbo zake za kawaida, sauti yake ilikuwa ya kawaida kama ndege wengine. Hakuna aliyemjali sana. Lakini kulikuwa na jambo moja la ajabu. Kasuku alikuwa na tamaa kubwa ya kujua siri ya maneno ya kila mtu. Mara kwa mara alionekana akiruka kimya kimya karibu na mkutano wa simba, akisikiliza, kisha akiruka haraka karibu na nyuki waliokuwa wakijadiliana, au akaenda karibu na binadamu waliokuwa wakipiga gumzo kando kando ya mto. Lakini aliporudi hakuweza kusema alichosikia. Aliumia sana moyoni. Siku moja kulikuwa na mkutano mkubwa msituni. Wanyama wote walialikana, na simba mfalme wa msitu alisimama katikati, kisha akasema,
Wanyama wenzangu, kuna jambo la ajabu limejitokeza. Tumegundua kuwa binadamu wanazidi kuwa na nguvu kwa sababu ya sauti zao na uwezo wao wa kuzungumza. Wanaweza kuonya, kushauri, kuamrisha na kuimba. Lakini sisi wanyama tunabaki kila mmoja na sauti yake tu. Hatuwezi kuelewana sana zaidi ya kelele zetu. Inatufanya tuwe dhaifu sana.
Tembo alitikisa masikio yake makubwa na kusema,
Ni kweli, binadamu wana nguvu ya maneno. Wanaweza kushirikiana, sisi twagombana tu.
Swala naye akasema,
Naona heri twende kwa Mungu Muumba, tumueleze kwa nini wao wametuzidi kwa lugha.
Wanyama walipiga makofi na sauti za kushangilia. Wakaamua kumtuma Kasuku kwa sababu alikuwa ndege mdogo mwenye rangi nzuri na mwepesi wa kuruka. Lakini kulikuwa na mjadala mkali. Fisi akacheka kwa kejeli kisha akasema,
Hehehe, huyu Kasuku mdogo ataweza kweli? Sauti yake haina nguvu.
Sungura mjanja akanyanyua mkono na kusema,
Tusimdharau. Kile ambacho hakionekani kuwa na nguvu mara nyingi huwa na siri. Wacha tumtume yeye, maana ni hodari wa kuruka mbali.
Na hivyo Kasuku aliteuliwa kuwa mjumbe wa msitu kwenda kwa Muumba kutafuta siri ya sauti. Safari ya Kasuku haikuwa rahisi. Alipaa juu ya mawingu, akavuka mito mikubwa, akapita jangwani, akapita pori lililojaa majitu ya ajabu. Usiku wa kwanza alipiga kambi kwenye tawi la mti mkubwa. Usiku huo aliota ndoto, akasikia sauti ikimwambia,
Kasuku, ukifika kwa Muumba usiombe lugha ya wanyama wote. Omba kipawa kitakachokuwa cha kipekee kwako ili usisahaulike.
Alipoamka asubuhi, moyo wake ulikuwa na mashaka. Alijisemea,
Kwa nini nisionewe haki kama wengine?
Aliwaza, lakini pia akahisi kuna siri. Baada ya siku 3 za kuruka bila kuchoka, Kasuku alifika kwenye milango ya mlima wa mianga. Palipokuwa na makao ya Muumba, milima hii iling'aa kama dhahabu. Kasuku alisimama mbele ya nuru kuu na akapaza sauti kisha akasema,
Ee Muumba, mimi ni mjumbe wa wanyama. Tumekuja kuuliza kwa nini binadamu wamepewa lugha na sisi hatuna? Kwa nini wao wanaweza kushirikiana na sisi tunagombana?
Muumba akatabasamu na kusema,
Nyinyi wanyama kila mmoja na sauti yake ya pekee, ndiyo zawadi yenu. Lakini kwa kuwa mmeona umuhimu wa lugha, nitakupa wewe Kasuku kipawa cha kipekee. Hutazalisha maneno yako mwenyewe, bali utaiga yale unayosikia. Kwa njia hiyo, kupitia wewe, sauti za wanyama na watu zitapatikana tena msituni.
Kasuku alirudi msituni akiwa na furaha kubwa. Mara ya kwanza kabisa alipokutana na simba, alifungua mdomo wake na kurudia sauti ile ile aliyosikia siku ya mkutano. Kasuku alisema,
Wanyama wenzangu, binadamu wana nguvu kwa sababu ya sauti zao.
Simba alishtuka, macho yakamwanguka, Kisha akasema,
Ewe Kasuku, hii ni sauti yangu kabisa. Umejuaje kuiga?
Wanyama wote walimzunguka, wakashangaa, wakacheka, wakapiga makofi. Kasuku alirudia sauti ya tembo, ya swala, ya fisi, hata sauti ya ndege wengine. Kila mmoja alicheka kwa mshangao, lakini furaha hii iligeuka mikasa. Fisi alianza kumtumia Kasuku vibaya, kisha alimwambia,
Kasuku, imba kama simba ili nitishie swala na nichukue chakula chao.
Kasuku bila kufikiria akafanya hivyo. Sauti ya simba ikatoka kinywani mwake, swala wakakimbia kwa hofu, fisi akavuna chakula chote. Lakini walipoenda kumwambia simba kweli, simba akakataa. Kisha akasema,
Hapana, sikusema mimi. Hiyo ilikuwa hila ya Kasuku.
Hapo ndipo ugomvi ulipozuka. Simba alimkasirikia Kasuku, akataka kumla. Kasuku akaruka haraka, akaenda kujificha juu ya mti. Siku zilizofuata, Kasuku alitumia kipawa chake vibaya mara nyingi. Aliporudia maneno ya binadamu bila kuelewa, akasababisha mzozo kati ya makabila mawili ya binadamu. Alirudia sauti ya ndege wa nyuki, akawachanganya nyuki kuharibu mzinga wao. Mara nyingi alikimbizwa, akakaribia kuuawa. Siku moja alikamatwa na kunguru mzee mwenye busara. Kunguru akamwambia,
Ewe Kasuku, kipawa walichopewa si cha mchezo. Ukikitumia vibaya kitakuwa laana. Umetumwa kuunganisha wanyama kwa sauti, si kuwatenganisha.
Kasuku akalia, kisha akasema,
Sikujua, nilifikiri ni mchezo.
Kunguru akasema,
Hapo ndipo ulipokosea. Sauti ni nguvu, si mchezo.
Kuanzia siku hiyo, Kasuku alibadilika. Aliamua kutumia kipawa chake kwa busara. Alianza kuiga sauti za wanyama ili kufikisha ujumbe mzuri. Alipoona simba na fisi wanagombana, aliiga sauti ya sungura mjanja akiwashauri wasipigane. Wakaelewana. Alipoona ndege wanagombania tawi, aliimba kwa sauti ya mtu akiwaita waje kunywa maji pamoja. Hata binadamu alimpenda, maana aliweza kuiga nyimbo zao za kuwaburudisha. Hivyo ikawa Kasuku akawa kielelezo cha sauti zote. Na tangu siku hiyo, Kasuku akawa na kipawa cha kuiga sauti za watu na wanyama. Lakini si kwa sababu alikuwa mjanja zaidi ya wote, bali kwa sababu Muumba aliona wanyama wanahitaji kiumbe atakayewakumbusha thamani ya sauti. Na hivyo ndivyo ilivyo hadi leo. Kasuku akisikiliza jambo hulirudia kwa sauti ile ile. Lakini kumbuka, kama kunguru mzee alivyosema,
sauti ni nguvu, si mchezo.
Na huo ndio mwisho wa hadithi yetu. Je, umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.